Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Sasa mamangu ameenda, unajua mamangu amekula kula chumvi kidogo, na bado tunampenda, tunamhudumia kwa sababu alituleta duniani. Mama alikuwa anajaa miguu, alafu akinyosha mguu napiga kelele kaka kaka kaka. Kwa hiyo yani kabla hajaanza kutumia hizi habo kweli aliteseka, lakini kwa sasa mama yuko mukide, miguu yake iko vizuri. Alikuwa ameanza kubendi, kuinama, ana miaka 88, si haba. Mwaka kesho mwezi wa 6 anamaliza miaka 89. Kwa hiyo anapika, anafanya shughuli zake zote. Mamangu anaishi na mwani, Simos, pamoja na dawa ya kuchua mifupa. Kwa hiyo yuko vizuri, namshukuru Mungu. Alikuwa na sukari, sukari yake imekwenda kabisa, sasa hivi anatumia tu habo. Alikuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vimemalizwa kwa kutumia hii habo ambayo ni Miracle Chai. Kwa hiyo ninamshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mamangu mzazi pia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wateja ambao wamekuwa wakipita kwetu. Lakini kabla sijaondoka, natamani kuzungumza na mgonjwa mwingine. Tajaribu mgonjwa ambaye yuko nje, kama nitampata inshallah. Manake kule nje sasa hivi ni usiku, ni alfajiri alfajiri. Oh, sijui kama atapatikana huyu Mungu wangu. Atakuwa ameamka kweli. Ngoja. Okay. Huyu ninayekwenda kuzungumza naye kama tutampata ni dada ambaye alianza kutumia Miracle Chai na Miracle Uji, vikamsaidia kwa kiwango kikubwa, na akasema sasa mimi naomba tu niwe wakala nianze kuwauzia ndugu zangu, kwa sababu nimekuwa nikiagiza sana kwa ajili ya marafiki na ndugu. Tusikilize, kama tutampata basi tutazungumza naye. Bahati nzuri nilizungumza naye kwenye simu na alinipa ushuhuda wake mkubwa sana, na alisema alikuwa anachukulia habo kwa Gloria Balenga kabla hajaweza yeye kununua kutoka kwetu moja kwa moja na kuwa wakala. Kwa hiyo yeye yuko Texas na sasa anauza product zetu. Nadhani kule kwao kwa sasa ni alfajiri, ndio maana hatuwezi kumpata. Oh, thanks God. Habari ya kwako dia?
Nzuri za
Nimekuamsha. Huko kwenu ni saa ngapi sasa?
Saizi ni saa 11 sasa na dakika 3 asubuhi kunakucha.
Alfajiri. Alfajiri.
Alfajiri eh.
Hapa kwetu ni saa 7 na dakika 20 na saa 7 na dakika 4.
Oh.
Naongea na wewe my dear. Hivi unaitwaga nani jina lako? Unajua mimi ni mzembe wa kukariri majina ya watu eh?
Yeah, mimi naitwa jina langu la hapa Marekani. Hapa jina langu ananijua kwa Hawa Mbelwa Mhina, na hapa katika state yangu hapa Kentucky. Who are you?
Ndio.
Who are you?
Watu wa Marekani wako busy. Ehe.
Yeah.
Hello. Hawa.
Alo, alo. Kwa hapa Marekani wananiita kwa eti kwa hapa Marekani, kwa hapa Kentucky, hapa Louisville. Watu wananijua kwa Hawa Mswahili hapa na wamenizoea sana.
Oh. Asante Hawa Mswahili. Niko naongea na wewe, niko na kamera mbele yangu hapa na kuna watu wanatamani kusikia sauti yako, maanake nimekuwa nikikuzungumzia na wakati na post kwenye Instagram yangu nimekuwa nikiongelea sana kuhusiana na ushuhuda wako mkubwa ambao uliupata kwa
Ndio. Ehe, who are you? Ehe.
Hauko na watoto Hawa?
Yeah.
Okay, natamani kidogo kama utakuwa na nafasi, maskini nimechukua nisikuharibie nafasi yako, lakini natamani kuna watu ambao wako huko Texas Marekani na wengine walioko hata mbali nchi nyingine, natamani wasikie kutoka kwako ulivyotumia products zetu zilikusaidia nini mpaka ukafikia kuwa wakala.
Okay. Ehe.
Sasa ni nini ambacho ulikiona kwenye bidhaa zetu na wewe kukubali kuanza kuwauzia na marafiki zako, jamaa na ndugu?
Kwa kweli asante. Mimi nimeona familia zako za Nifo, yaani familia ambazo kitu ambacho nimekitumia, yaani kwanza nimetumia Miracle Chai na Miracle Uji, kwa sababu nilikuwa ninaumwa sana sana, matumbo lilikuwa linaniuma sana, tumbo yangu mpaka lilijaa gesi. Nilikuwa na matatizo yani sana sana, huwa kila wakati nabebwa na ambulance, mara na napelekwa hospitalini na mara na ya.
Na ambulance.
Lakini nilivyotumia Miracle Chai na Miracle yale maumivu ambayo yalikuwa yananiuma nikapungua tumbo langu lilikuwa mpaka lilijaa, utafikiri mtu mwenye mimba miezi au 9.
Ehe, ulivyotumia Miracle Chai?
Na yani na tumbo langu lilikuwa ni matatizo kabisa, mpaka nikasema hapana, hapa nitahama, nitatoka hapa Marekani niende Tanzania kwa sababu ya tatizo langu, kwa sababu kila nikifika hospitalini naambiwa tumbo lako haliko matatizo yoyote, hatuoni ugonjwa aina yoyote. Wananiambia madokta, wananiambia tunakuona unaumwa sana, lakini kwenye vipimo vyetu hamna. Yani nilipimwa vipimo vya aina mbalimbali mpaka hapo nikachoka, nikakata tamaa, nikasema hapana, hapa inabidi niondoke niende Tanzania. Nilivyo nikapata mtu akaniambia kuna mama mmoja anauza kule Texas, kuna Miracle Chai. Anasema watu wanasema kwamba ile nani hiyo Miracle Chai ni nzuri sana. Nikasema acha ngoja na mimi nitume kwanza. Nikatuma kikopo kimoja cha Miracle Chai ile kubwa na Miracle Uji pakiti 2. Kwa sababu nilikuwa ninapungua mara damu, mara huwa nikizidiwa naongezwa maji. Afya yangu kwa kweli ilikuwa sio nzuri. Lakini nilivyotumia Miracle Chai na nikatumia na ile Miracle Uji nikajisikia yani kopo sijalimaliza, nimetumia nikawa kwenye nusu, nikasikia yani lile tumbo kujaa na maumivu makali, tumbo likaenda lote, yale maumivu yote yakaenda. Nikajitahidi na nikanywa na ule Miracle Uji, matatizo nikawa yameisha. Basi nikaenda kwa wenzangu. Sasa kulikuwa siku moja kuna kikao cha kina mama, nikaenda kwa wenzangu nikaambia, jamani, mimi nilikuwa na matatizo sana sana ya kuhusu yani matatizo ya tumboni kwangu, yani nilikuwa naumwa vibaya mno. Lakini kuna bidhaa moja ambayo ilikuwa inauza, kuna dawa ambayo inauzwa Miracle Uji na Miracle Chai, nimetumia ndio hivi mnavyoniona sasa hivi afya yangu inaimarika vizuri. Tumbo lile lilijaa kama mtu mwenye mimba miezi 9 na maumivu makali imepungua. Tena nasikia afya yangu ni nzuri kabisa, ni nzuri kabisa. Sasa mimi nataka ile dawa ambayo mimi imenisaidia, nataka niwaletee wenzangu nyie wanawake wenzangu hapa Marekani, hapa Kentucky. Wale kina mama akaniambia, da, yani na sisi tulikuwa tunakuona afya yako sio nzuri, ulikuwa unaumwa kweli.
Jamani, simu yangu huwa iko busy sana, tafadhali subirini kidogo.
Ndio maana na mimi nikapata hamu kabisa nitafute hizi bidhaa zenu za Miracle Chai, Miracle Uji, mpaka nikatamani kutafuta na bidhaa nyingine, kwa sababu mimi niliziona ni bidhaa muhimu na niliona ni dawa muhimu sana. Kwa sababu yani sio uongo, ni dawa ambazo nimetumia mimi mwenyewe nikaona afya yangu ni nzuri. Tena hata usafiri wa kusema sasa mimi niondoke hapa Marekani nielekee nchini Tanzania.
Da, jamani, simu yangu huwa iko busy kweli kweli.
Labda nitaenda tu kuwasalimia. Ndio hapo nikasema labda sasa nchi za Afrika nitaenda tu kuwasalimia, lakini kwa sasa yani nashukuru sana. Hapo ndio nikashukuru, nikasema kweli bidhaa zenu na hizi dawa zenu, yani dawa zenu ni muhimu kweli kweli kweli.
Na mimi ndio hapo nikajitokezea niwe wakala wenu ili niweze kuwasaidia wamama wenzangu hapa Marekani, hapa Kentucky.
Tangu umeanza kuchukua hizi habo zetu umeshahudumia watu wangapi na wamekwambia wanaendeleaje?
Yeah.
Da, yani simu yangu iko busy jamani. Hii simu yangu inaita mno. Ngoja jamani, hebu angalia. Yaani tunashindwa kuelewana. Nasema hivi. Yaani simu yangu iko busy. Yaani watu wanapiga simu kama mvua. Wangekuwa wanajua naongea na mtu ambaye natamani watu wajue. Tangu umeanza kuchukua hizi habo zetu na kuhudumia nazo watu wengine huko Marekani, umeshapata watu wangapi ambao wametumia na wanakuambia zinawasaidia nini tafadhali?
Yeah, kwa sasa nimepata kama watu wameanza sasa hivi kuchukua dawa, kwa sababu sasa hivi nimepata watu kama watatu ambao ndio nimewaanzisha, wakaniambia sasa hivi ndio wananiambia yani tunaendelea vizuri. Na wa kwanza alikuwa ni mama mmoja kabisa, ni mtu mzima na anafanya kazi na tunafanya kazi wote. Tunafanya kazi moja. Basi nikamwona alikuwa kila wakati huwa kazini, mara haendi, mara kila wakati tunaambiwa huyu mama anaumwa, akapelekwa hospitalini, anaambiwa anasumbuliwa na pressure, anaambiwa yupo na sukari, anaambiwa ni kila kitu, ikaa kidogo mara analazwa, mara analazwa. Tangia nimemwanzisha nikampatia, alivyokuja kazini tukaonana, nikamwambia mamangu, kuna hii dawa ambayo inaitwa Miracle Chai na Miracle Uji. Nilikuwa natamani uanze ili nione afya yako, kwa sababu hii dawa imenisaidia mamangu, na wewe kila wakati unalazwa hospitalini. Nilikuwa napenda sana uanze hii dawa. Nikamwelezea jinsi nilikuwa naumwa, akasema mwanangu, ngoja na mimi nijaribu. Ila alivyoanza, yani alivyoanza akaniambia jana, akaniambia yani mama, yani akaniambia do mwanangu, nakushukuru sana. Sasa hivi yani afya yangu inaimarika vizuri, na tangia nianze hizi dawa sijawahi kwenda hospitalini tena kwa kupimwa kwamba mimi naumwa. Kwanza sijapima kwa sababu
Jamani, acheni kunipigia ndugu zangu kwanza kidogo.
endelea vizuri tena kabisa. Ya, akasema yani sasa hivi najiona kwamba niko busy eti na mimi nina kazi, naenda kazini. Ila kila wakati nilikuwa napelekwa hospitalini kila wakati, lakini kwa sasa tangia nimeanza sijaenda hospitalini kupimwa kwamba sijui naumwa sijui nini, yani najiona niko busy na kuja kazini, afya yangu inakuwa nzuri na naendelea vizuri, na ile pressure na ile sukari naona kwa sasa yani naendelea vizuri kabisa, na afya yangu ndio hivi unavyoniona, niko na afya nzuri, na nikimwangalia namuona ya, nikimwangalia na mimi namuona kabisa afya yake yani inaridhisha, mpaka watu wananiuliza hiyo ni dawa gani?
Na wewe ukimwangalia afya yake ilikuwa inaridhisha kweli?
Nikamwambia mimi dawa nipo nayo
Hii simu yangu kwa kweli.
za kizazi. Napenda mfike nyumbani ili niwaelezee dawa ambazo mimi ninazo zilizonisaidia. Na napenda niwasaidie wazazi wenzangu, akina mama hata akina baba ambao wanaumwa na presha, sukari, ili niweze kuwapa hii dawa kwa sababu nimeiona ni dawa nzuri sana. Hivyo
Nakushukuru sana Hawa, nakushukuru sana na I hope kwamba ulipokea mzigo wako na mzigo mwingine huko njiani unakuja. Kwa hiyo kuna watu hapo tayari wanasubiri upokee dawa za kiboko ya mifupa ili uweze kuwapatia, kwa sababu tunapata simu baada ya kuanza kuongelea kiboko ya mifupa, kuna watu huko wana shida ya mifupa.
ndio.
Kwa hiyo nadhani ukipokea nitakutumia pia video jinsi ambavyo unatakiwa umsaidie mtu unayemuuzia hiyo dawa ili aweze kutumia kuchua mguu wake.
Ndio, ndio.
Tafadhali unaweza ukataja namba zako za simu kwa mtu ambaye either yuko huko akutafute au yuko nchi ambayo yuko karibu na Marekani ili uweze kumhudumia.
Okay, mimi niko hapa Kentucky, Louisville. Mimi kwa namba zangu napatikana kwa namba 502 91.
Anaanza na wanaanza hivi huko kwenu? Okay, ni 502 alafu okay, naomba tuanze tena.
Patikana kwa namba
Wait, wait, Hawa, tuanze tena, simu yangu inaita kweli yani. Hii simu itakuja kunitengua kiuno. 502
91
91 50291. Hii simu Halo mami, naomba turudie namba ni 502 50291.
Halo. Na 502-915-6677. Napatikana kwa namba hizi.
Huko Kentucky, Marekani.
Yeah, nipo Kentucky, Louisville, Marekani.
Asante sana. Basi nadhani nikimaliza kurekodi hapa kuna wengi watakuwa wamekusikia kwenye programu yetu, na sasa wakikupigia simu naomba uwahudumie.
Ndiyo.
Ile Simos kama tulivyokubaliana ya cha kufanya ili uweze kuwapatia ikiwa gel kabisa. Yeah, nakushukuru, nitakurudia ili tuweze kuongelea habari ya mzigo wako huko ambao uko njiani, uniambie unafika lini.
Asante. Okay, asante sana. Nashukuru na pia wagonjwa wangu kwa sasa hivi yani wananiamini. Yani nikiwaambia kwamba kuna mzigo mwingine ambao unatibu vitu vingine, yani unatibu matatizo mengine, huwa wanaamini kwa sababu wengine wameshaanza yani afya zao zinaimarika vizuri na wanaamini sana hizi bidhaa zenu kwa kweli. Hata mimi nimeziamini.
Na kuna mteja mmoja uliwahi kuongea na mimi ukaniambia heshima ya ndoa ilirudi kupitia product zetu.
Ndiyo. Yeah. Yaani heshima ya ndoa yani imerudi kabisa kwa kupitia product zenu, kwa sababu kuna wengine wana matatizo sana ya kwenye ndoa zao kuhusu na yani wana matatizo makubwa, lakini yani walivyoanza kutumia sasa hivi yani wako yani ndoa yao imerudi kabisa, wako yani wamekaa vizuri kabisa. Kwa kweli hii product yenu ni nzuri kabisa na dawa zenu zinatibu kabisa, hata yani nimeziamini na imani hata wagonjwa wangu yani na watazipenda, na wengine walioanza ni wengi wameshaanza kutumia na kila mtu sasa hivi anaendelea vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo waliokupa majibu ya dawa zimefanya vizuri ni wanne kwa sasa.
Ehe, sasa hivi niko na wanne ambao sasa hivi yani kila mtu anasema sasa hivi mimi naendelea vizuri, na nimeona na macho yangu kwa kweli wanaendelea vizuri.
Asante sana Hawa. Wewe unatokea wapi Tanzania?
Oh, mimi natokea ya mkoa wa Tanga.
Tanga. Tanga waja leo waondoka leo leo.
Ndiyo.
Karibu sana Tanzania. Siku ukija uniletee zawadi ya perfume tafadhali. Naanza kuchagua.
Inshallah, usijali, utapata, nitakuletea kabisa.
Aya, asante sana Hawa, nakurudia. Nikimaliza kurekodi kipindi hapa nitakurudia tuzungumze pembeni mimi na wewe.
Okay, sawa, niko tayari, nipo tu.
Aya. Aya. Ya mtazamaji, kweli simu yangu iko busy na najitahidi sana kuhudumia watu ambao wana uhitaji, lakini nikwambie tu simu nyingi ninazopokea ni watu wenye shida ya mifupa walioendelea vizuri. Flora mamangu alikuwa hatembei anatembea, Flora babangu alikuwa hatembei anatembea, Flora dadangu ameacha fimbo. Yaani tuna shuhuda nyingi mno za hizi habo. Kwa hiyo nimalizie na simu moja alafu tutapumzika, nitaendelea kurekodi vipindi vingine, tutaendelea kuzungumza. Tujaribu kuongea na Gloria Balenga ambaye yeye pia ni wakala wetu kule Marekani. Yeye ni wa muda mrefu kidogo na amekuwa akihudumia watu kule kwa kupitia product zetu. Huyu yeye ni Mkongo. Kwa hiyo anauza Kongo, anawauzia watu walioko hapa. Kuna waheshimiwa wako Dodoma. Ukipiga simu kwake yeye hana hiana. Yaani hawezi kukwambia zinauzwa Tanzania. So umepiga kwake bwana, yeye hana shida, anauza tu. Huyu naona atakuwa hajaamka Glory. Njoo rekodi hapa. Rekodi hapa. Huyu mimi namuitaga my good one ni Gloria Balenga. Yeye yuko kule na yeye amekuwa mkongwe kabisa kwenye product zetu na amekuwa akileta majibu mazuri sana kwa wateja wake. Kwa hiyo atakuwa amelala Gloria. Gloria yeye anauza miogo, anauza unga wa udaga, anauza kila kitu, dagaa, vibua, anauza kila kitu ambacho kiko Bongo.
Soda za Coca-Cola, Pepsi, anauza vitu vyote, Vimto. Yaani kwenye duka lake ni vitu vya kutoka Tanzania, Uganda, Kongo na hizi nchi nyingine za Afrika kama Kenya. Anauza vitenge vya kutoka pia huko kwenye nchi yao Kongo. Kwa hiyo ni dada ambaye anajitahidi sana. Kwa hiyo namba zake za simu pia unaweza ukazichukua hapo ukampigia simu kama uko Marekani unataka samaki, unataka dagaa, unataka chochote unachokitaka kutoka vinavyotoka Afrika. Vimto, ile soda ya Vimto ile anayo huyu. Soda zote za kutoka Bongo anazo. Miogo anayo, samaki zote anazo. Kwa hiyo unaweza ukampigia kama unataka kula mboga za nyumbani, huyu anazo. Anauza mpaka mchicha uliolimwa Tanzania. Kwa hiyo yeye ni dada ambaye anajitahidi kweli kweli, na ni dada ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, na namshukuru Mungu ni dada ambaye pia amekuwa akitoa fungu lake la 10 kwa ajili ya watoto tunaowalea kwenye kituo chetu cha kulelea watoto. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana. Basi niishie hapa alafu ninarudi na kitu kingine kabambe kabisa.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia. Maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.